Zimerudi milioni 100 na kitu. Sasa watendaji mnaweka sababu kwamba hapa watu hawarejeshi. Mimi nafikiri mfanye na siamini kama Zingiziwa kubwa sana. Hebu fanyeni utafiti muone mikopo imekwenda wapi. Hazuii mtu yote kupata mkopo, lakini upo utamaduni, anaweza mtendaji akachukua mkopo yeye, shangazi, bibi, babu, ule mkopo ukaenda namna hiyo. Na kuna watu mabingwa hapa Dar es Salaam wana jamaa zao serikalini, wanaweza wakazunguka, akachukua mkopo Temeke, akatoka Temeke akaenda Majohe, na wanaangalia maeneo yenyewe,
Au Zogowali,
akaenda Zogowali, anaangalia maeneo. Kuna maeneo akienda anajua atapata tu ule mkopo. Kwa hiyo mimi naomba mtendaji, ukishirikiana na timu ya diwani na wenyeviti wa serikali za mitaa, wenye viti kule wana wajumbe kule wa mashina kule, hebu tufanyeni mwezi mmoja, mimi nitarudi, tutafute yale majina. Yale majina tukiyapata, hata kama wamekimbia tutawatangaza, tutajua kama hao watu wazingiziwa au watu wageni. Twende nyuma, yani mkichukua yale majina wanatafutwa, mkayabandika, itafahamika. Na walokimbia tutawatafuta. Tuwezi kuchukua mkopo wa watu alafu tunakimbia, watakimbia. Watakuwa hapa hapa, kama watoka hapa watakuwa wako Temeke au wako Majohe pale wapumzike. Lakini mimi niombe vijana na kina mama waendelee kupewa mikopo. Si mna vikundi? Mwenyekiti wa vijana yuko wapi? Wakata ana uzuru, katibu wake njoo kidogo. Mwenyekiti wa UWT ana uzuru, inaonekana Zingiziwa mauzuru yamejaa. Katibu yuko wapi?